Matoko umenibamba, figa zako sawa, for me wewe ndo my number one girl. Kama unanipenda, forget about money, think about just me and you.
Donati ni nani atawabamba kwa kam? Unaweza tune in daily, hizi udaku sipas, ndio hizi uhondo si uongo hapa kike to die straight to the point, yo ukweli from the horse's mouth.
Thank you guys for tuning in. This is Stivo Lalla TV na niko hapa na Joel, actor, director, filmographer, MC, comedian, alafu tengine sema. Nimesema na gani?
Mimi nafanya vitu mingi sana.
So vile amesema anasema vitu mingi atasema peke yake. Karibu sana this Stivo Lalla YouTube channel. In case you are passing by, this is the place to be. Press that YouTube symbol and then press the bell for notification. And then if you're back again, thanks manze for making this a big family. We appreciate you guys. We don't take it for granted because without you, we won't be anywhere. And without us, you will not get entertained, educated, and empowered by these amazing souls that normally come here to tell their stories. So today I'm with Joel. Joel, please.
Tunaongea kizungu ama?
Yote iko sawa?
Unajua unanichanganya hapo, ukishasema amazing.
Yote iko sawa?
Sasa nitaanza
No, Kiswahili ni sawa.
I'm Joel yeah. MC King, yeah.
Yote iko sawa. But remember, mzazi alilipa school fee. So usiaibishe mzazi. But pia
Mzazi alilipa school fees. Hiyo ilikuwa nini yake?
yeah.
Ilikuwa lazima tu alipe school fees.
Yeah.
Venye alilipa school fees, pia mimi nalipa school fees.
Yeah. Oh, so na si adala kwa lipa school fee at least ujue lugha yenyewe haelewi vizuri.
So kila mtu anafanya kazi yake. Angeacha.
Oh, so uliwaste tu nini? Ni kama kupeleka ng'ombe shule.
Sasa okay, ilikuwa tu niende shule nilipie school fees ndio nikuje niongee kizungu kwa nyumba. Ati Dad, are we eating cows?
Si lazima useme curls. Usema tu kales.
Si ndio sawa waone school fees yangu imetumika.
Unamwambia tu dad, are we eating kales? Si lazima curls.
So because nikisema dad tunakula sukuma wiki, what is making difference?
Na mbona ukatumia dad? Si unasema tu baba.
Okay.
Yeah. So manze guys, tuko hapa na Amazing Soul. Manze wacha niintroduce peke yake, jamesema kizungu kidogo. By the way, hiyo si lugha yetu, but we are there. Tutakuangusha wazazi juu walilipa school fee. So,
Because ya wazungu wanawatchigi hii program.
Yeah.
Tutaongea kizungu moja mbili because of them.
Yeah.
Because of you guys nimeongea one English one one. But kwa watu wangu wa mtaani nayo na flow. Okay, mimi naitwa MC King Joel.
Venye nafaa.
Nilikuwa naitwa Kingwendu kitambo. Kingwendu, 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 Kingwendu. Ndio nika change into MC King Joel. MC King Joel, best zangu ndio walianza kuniita MC King, MC King, MC King. Wewe ni king, wewe ni king, wewe ni king. Ndio nika change into MC King Joel.
Yeah.
Vice msafi. Nilikuwa najiita kitambo MC King Joel, ex wake Zari.
Oh, umedate na Zari?
Kuna mtu anatafuta followers. Tulikuwa tunatafuta followers.
Oh, so umetumia kwa platform.
Sasa unajua Zari na Diamond siku hiyo ndio walikuwa na trend wakizaa Tiffah.
Watu wajue ulichukua Zari before Diamond. Oh.
So ndio walikuwa na trend, so ndio ex wake Zari.
Oh. Oh, so sasa
Nikiona hii jina inaniletea shida.
yeah.
Hii
Unaweza piga, unaweza shikwa.
ndeza wekwa ndani juu ya kusema tu ex wake Zari, expel nini?
Uexplain. Ah, ungesema tu Zari mwingine.
Sasa nikasema hapana, wacha tuniachane nayo. Ikabidi ni change into MC King Joel Vice Msafi.
Yeah. Joel naye ilikuja juu King ilikam juu ya field, mali huko ukifanya kitu unaifanya kwa shida.
Field. Nifanya kitu, sifanyi kwa shida. Kwani King anafanya kitu kwa shida? King anafanya kitu kwa shida. King anafanya vitu zake unique na wisdom, unajua.
Oh.
So mimi nilikuwa nafanya vitu zangu na wisdom. Before nifanye kitu lazima niangalie, lazima ni check. Na mimi nilikuwa napenda kukaa unique because mimi nilikuwa napenda kuingia kwa stage, napenda attention. Napenda watu wakuwe attention, attention zote zikuwe kwangu. Wasisahau.
No, unawacha na kitu.
Wasisahau. Na wachana kitu. But journey yangu naweza sema wacha nianze journey yangu sasa vizuri.
Yeah.
Mi nilianza journey kama msanii. Rap.
Oh, ulikuwa rap.
Nilikuwa na rap. Unajua?
Kuna ngoma fulani tuliimbaga mimi na best yangu ni electrician.
Mm.
Alikuwa electrician anaitwa Glenn.
Yeah.
Na kuna rest in peace kijana fulani alikuwa anaitwa Haji.
Acha.
Alikuwa. Tulikuwa tunaimba pamoja na kuna kijana mwingine Mkisii fulani hivi. Tulikuwa
Kwani Mkisii hana jina?
nimemsahau jina, alikuwa host, alikuwa na host.
Unajua sura. Oh, alikuwa anaitwa Ghost. Unajua sura ya Mkisii anachanganya kama mimi. So hapo lazima kujibu.
Lakini anapenda nikimuita Mkisii.
Oh.
Anapenda nikimuita Mkisii.
Anafurahia, anajivunia.
Anafurahia sana. Tulikuwa tumeform gang fulani hivi.
Gani wanahitaji?
Hiyo gang hata nimesahau jina ya gang. Kitambo mimi nakumbuka tu line yangu ya ngoma.
Nitupie mstari.
Wacha nitupe mstari, ilikuwa matoko menibamba, figa zako sawa for me, wewe ndo my number one girl.
Yeah.
Kama unanipenda forget about money, think about just me and you.
Ilikuwa rap ya love.
Ilikuwa rap. So unajua rap ni tofauti tofauti. So hiyo nilikuwa naipenda, that was my favorite because tulirecord kwa Ken Rush.
Hiyo mstari. Yeah. Oh, jina kubwa by then, eh?
Sasa Ken Rush, unajua sasa ukirecord kwa Ken Rush hiyo siku umerecord kwa record label noma kwa Fadhili.
Mm. Yeah, noma. Mm.
Studio ya Fadhili ilikuwa huko kina sana sana pia Octopizzo alikuwa na rekodi huko na anaitwa nani huyu producer
Shortwave.
Shortwave. Shortwave alikuwa huko.
Producer Thomas, maproducer wote.
Producer mkubwa Babs on the Track.
Oh, Baba.
Babs on the Track ndo alikuwa anarekodi hiyo Octopizzo sana sana saa ingine hapo kwa hiyo studio ya nani mangoma zake usiku.
Mm. Mm. Mm.
Unajua sasa mimi nikaanza kusema hii usanii ni mzuri. Unajua tunapata fame kidogo, tuna nini huku.
Mna perform.
Lakini bado ukingwendu bado ukingwendu unaifanya.
Iko tu.
Ukingwendu henu henu. Bado unang'ang'ana na henu henu.
Mm.
So nikasema, nikaambia mamangu, niaje mimi nataka kuimba, nataka kuimba na sijui nitafanya. Akaniambia because kama unataka kuimba nitakusaidia. Akanipea 2,000. So kurekodi ilikuwa kwa 5K. Akanipea 2,000. Wengine wakachanga changa, wakachanga changa ikafika 5K.
Mm.
Tukaenda tukalipa studio.
Mm.
Tukaenda nikarap vizuri mpaka Ken Rush akalisikia akasema ni kali.
Mm.
Sijaiona hiyo ngoma mpaka leo.
Hizo mstari zilikuwa huko.
Hiyo bado zinakwama kwa kichwa but sijaifuata hiyo ngoma.
Mm. Yeah, juu but hata kama ni msanii, eh? Juu tukianza umesema unafanya vitu mob na ukasema jadi yangu vile ilianza. Moja sasa umeanza tu mahali pa talent.
Sasa
Na uja ukasema tena hapo mamako. So mimi na believe kama uko na mama yeye ndiye alikuzaa ama yeye ndiye alikulea na kuna wengine. So ulikuwa kwa familia watu wangapi hivi?
Familia tuko watu watatu.
Mko watatu.
Maboys tu.
Wewe ndio first born ama last born?
Mi ndo first born.
Wewe ndio first born.
Alafu
Alafu hizo vituko zote kwa nyumba.
tuko zote kwa.
Wale wengine wako serious kweli?
Sasa wengine wako serious. Kuna mwingine amesoma sana. Second born amesoma sana.
Oh.
Sana. Anajua Biblia hapa, anajua vitu mingi.
Yaani alisema first born akileta jokes, wacha mimi nirudi side.
Wacha mimi nishike shike saki.
Mm. So unaweza tuambia the life sasa vile uli grow up nini?
Nili grow up DC.
Mm.
DC hapo Kibra DC. Nili grow up, tulikuwa tu a normal life.
Mm.
Mamangu alikuwa anauza githeri kwa barabara. Budangu alikuwa anafanya kwa muhindi, unanipata. But my dad and mom separated because of some issue. Hizi issue za kawaida tu, mzazi kunywa pombe.
Kutokuelewa.
So mother ameokoka na unajua mother hataki kuonekana picha mbaya kuna mzee mwenye washirika wanaona unakaje na mzee mwenye na wewe ndo secretary hapa kwa hii church, unaona?
Mm. Kwa shirika. Church.
Akaona acha choree, ni heri afanye kama ako peke yake. Tukaraisiwa na yeye sasa single, as a single mother. Nikikuwa class 6, class 6, niliraisiwa class 6 because nilikuwa nasoma Makina Baptist. There's a school ilikuwa inaitwa Makina Baptist. Tukatoka Makina Baptist nikaingia nikasema sitaki shule. Nikapigwa, nikapigwa.
Na mbona ulikuwa unataka shule nyingine?
Tulikuwa tunapigwa mawe.
Oh, shule.
Wana teacher wanatupiga bana, tukichelewa bana unapigwa.
Hata zile huko kweli kuna.
Au tu unapigwa huku ulikuwa maisha yako. It's a government school, so ni maisha yako.
Oh, watu wako wengi.
So watu wako wengi, na pia huku unajua tulikuwa 60 Class moja, ni class moja, class 4, 5, 6, lakini watu 16 people, 20 kama ni wengi, 14.
Oh, wasichana moja moja. Eh. So mwalimu anajua.
So mwalimu anajua kila mtu, nani hajakuja na nani hajakuja. Sasa kuna siku nilichocha, mamangu alinipea school fees around 500 shillings. Nikachukua kitu kaniambia, unajua napenda movie, Makina.
Yeah.
Makina kulikuwa na movie fulani hapo, kwa movie, tuna watch movie, Nigeria movie, kina Akia Mpopo. Ah, nilikuwa napenda. Alafu DJ saa 8, saa 8 tulikuwa tunaona Kihindi.
Akina Afro, DJ Fish.
Alafu unajua ice ilikuwa bongo. So nilikuwa naona hii so 5, hii itanipeleka mwaka. Hii itanipeleka mwaka mzima, unaona?
Bado sawa sawa.
So nikakula hiyo ndo. Nikakula kwanza, nikakula kitu kama chwani. Nini nikaulizwa umelipa school fees, nikateta nimelipa. Umelipa nani? Nimekuuliza hujalipa, umelipa nani? Hujaonekana shuleni. So nikasema, akasema sawa, akachorea. Si akasema atafanya investigation mwenyewe. Mimi nikasema kuna cartoon fulani nilikuwa napenda inaitwa Dexter the Laboratory.
Eh, Dexter.
So ilikuwa inashoka NTV. Nikasema wacha nionenge Dexter, nikimaliza kuona Dexter natoka naenda kuona movie.
Movie.
So mimi nilikuwa nafanyanga naenda shule na piga vichochoro zangu, napita vichochoro zangu juu najua mother ameenda job saa ingine. Saa 2 mother ameenda job. Mimi nikaishia. Kumbe mother hiyo siku ameenda shule. Hakwenda job, ameenda shule kuuliza kama nimekuja shule.
Ulilipa.
Mimi naye nikamwona ndio pita. Nikaingia nyumbani kuona mama yangu. Nasikia tu nani huyo hapo kwa nyumba yangu? Nani? Kusikia nikamwambia ni nini mama, nini niligotwa, nikapelekwa shule, akasema ile school fees nipatie kwa wapi? Nikatoa 450 nikapeana. Nilichapwa mbele ya wanafunzi, ilikuwa aibu. So ndio hiyo siku nikakwara, nikasema niaje, mimi sitaki shule hii, shule ni ya udu sana. Iko na mateachers wenye wakali, they are not friendly. Mimi nataka shule yenye mateachers wako friendly na wanafunzi wako friendly to at least. Ndio sasa mamangu akasema, akaamua because huyu anasumbua hii shule, maybe anaweza soma hii shule. Akanipeleka
Hizi shule sasa nilikuwa nataka.
Joseph Kang'ethe. Nikapeleka Joseph Kang'ethe, nikapasa exam na nini, kupasa exam nikaingizwa class 7, 7K1. Unajua huko kulikuwa na K1 na K2, K1 na K2.
Oh, twins nyingi.
Ah, niliingizwa K2, kulikuwa na K1, nikaingizwa K2, 7 K2. Tukapata na watu wenye wa Kibra.